Waiona Rukwa ile, waiona Rukwa ile, karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga, karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga.
Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo kuwa wadaiwa wote wa kodi ya pango la ardhi ambao hawajalipa madeni yao mpaka sasa, ametoa muda wa siku 30 kuanzia tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2024 wawe wamelipa madeni hayo. Kimsingi, kodi ya pango la ardhi ni tozo inayolipwa na wamiliki wa ardhi wenye viwanja na mashamba kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 katika fungu la 33 kifungu kidogo cha kwanza. Kodi hii inalipwa na wamiliki ambao wana hati au wana barua za toleo, kwa maana kwamba maeneo yao yamepangwa na kupimwa na kutambuliwa. Lakini pia kodi hii inalipwa na wale ambao tulishawatambua na tukawapa leseni za makazi. Lakini umuhimu wa kulipa kodi ni nini? Kodi ya pango la ardhi ni kodi ambayo inakusanywa na moja kwa moja inakwenda serikali kuu. Na kodi hii ndiyo ambayo inarudi kwa wananchi kupitia huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali. Mfano huduma za elimu, maji, barabara na mengineyo. Pia fedha hizi hizi ambazo zimekwenda serikali kuu ndio zinarudi kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maendeleo. Umuhimu mwingine wa kulipa kodi ni kwamba miliki yako inakuwa salama. Kwa sababu usipolipa kodi ya pango la ardhi, unapokuja kupata huduma kwetu, basi kuna wakati huduma fulani huwezi kuipata, lazima uwe umemaliza kulipa hiyo kodi ya pango la ardhi. Lakini pia usipolipa kodi ya pango la ardhi, ina maana unaiweka miliki yako katika hatari ya kufutwa. Hivyo tunapenda kuwakumbusha wamiliki wote wa viwanja na mashamba katika mkoa wetu wa Rukwa kutumia siku hizi 30 ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kulipa kodi kwa mujibu wa fungu la 33 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999. Na kutolipa kodi hiyo ina maana kunawafanya kuvunja masharti ya umiliki kwa mujibu wa fungu la 45 la sheria hiyo hiyo. Katika mkoa wetu wa Rukwa tuna wamiliki wa viwanja na mashamba, lakini mwitikio wao wa ulipaji kodi bado sio mzuri, na hivyo tumekuwa nyuma kidogo. Pamoja na juhudi mbalimbali ambazo tumekuwa tunazifanya kwa kushirikiana na halmashauri zetu 4 za mkoa wa Rukwa, bado tuko nyuma katika makusanyo ya kodi ya pango la ardhi. Katika siku hizi 30, ili mkoa wetu kufikia lengo tulilopangiwa na wizara kwa mwaka wa fedha wa 23/24, ni lazima tukusanye bilioni 2.3. Sasa mnaona jinsi gani ambavyo tuna mzigo mkubwa uko mbele yetu. Lakini madeni haya yanahusisha taasisi za serikali, yanahusisha taasisi binafsi, makampuni na wamiliki binafsi wa viwanja. Viwanja hivi vina matumizi mbalimbali, yapo matumizi ya biashara, yapo matumizi ya makazi, lakini pia yapo matumizi ya taasisi za elimu na shughuli zingine mbalimbali. Wito wangu kwa wananchi ni kuzingatia kulipa kodi ya pango la ardhi kwa wakati, kwa sababu riba inavyoongezeka inamuongezea mzigo mwananchi. Kwa hiyo mwisho wa siku ile kodi mwananchi anaiona ni kubwa, lakini kumbe angeilipa mapema, kodi ya ardhi ni ndogo.
Tofauti ya kwamba kodi ya ardhi ni ile kodi ambayo inatozwa kwenye kiwanja, kwamba inategemea na ukubwa wa kiwanja chako, matumizi ya kiwanja chako na kiwanja chako kiko wapi. Kwa mfano sisi hapa ninaweza nikatolea mfano manispaa ya Sumbawanga hapa. Kodi ambayo inatozwa kwenye makazi Mazwi katikati ya mji ni tofauti na kodi ambayo inatozwa Isofu nje ya mji. Kwa hiyo sasa unaweza kaona kwamba inatofautiana hivyo, lakini kodi ya jengo Mazwi na Isofu wanalipa sawa sawa, si ndio? Kwa hiyo sasa tukizungumzia kodi ya jengo ni ile ambayo inatozwa kupitia umeme na inatozwa na TRA. Kodi ya ardhi inatozwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambayo ndo Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Jerry William Silaa ametoa agizo hilo kwamba wamiliki wote wa ardhi waweze kulipa kodi hiyo ndani ya hizo siku 30. Baada ya hapo sheria kwa maana ya ule utaratibu wa kisheria sasa utachukua nafasi yake.
SUWASA wamefanya jambo zuri sana. Sasa hivi SUWASA wanatutumia ujumbe kupitia simu, na mwisho wa siku najua kabisa hapa ninadaiwa, na mwisho wa siku nailipa bila kufata wahusika wa SUWASA. Ukija upande mwingine wa TANESCO, TANESCO nao wamefanya vizuri. TANESCO upande wa nyumba kwa kweli wamefanya ushirikiano mzuri. Shilingi 10,000 sasa hivi tunaona ni ndogo sana kulipa kwenye pango la nyumba. Sasa na wa ardhi nao wangefanya utaratibu kama waliofanya wa nyumba ingekuwa ni nzuri. Shilingi 33,000 wangeingiza kwenye umeme ingekuwa ni njema zaidi. Tunaombeni serikali itusikilize sisi wananchi, tunapenda kulipa kodi na kuijenga nchi yetu.
Mimi ni maoni yangu napendekeza tuwe tunatumiwa bili kwa njia ya simu kwa mtindo ule ambao unatumika katika idara ya maji na katika au upande wa TANESCO wanavyotukata madeni yao, hivyo tutaweza kulipia.